Chifu wa lokesheni ya Erib mjini Wajir hayupo tena. Mwili wake ulisalia ithibati tosha ya ukatili uliotekelezwa na washambulizi hao. Watu wanaosadikiwa kuwa magaidi wa kundi la itikadi kali la Al-Shabaab walimshambulia na kumpiga risasi alipokuwa njiani baada ya kutoka msikitini. Mauti yalimkumba mita 500 pekee kutoka msikitini. Watu wengine watatu waliokuwa wakitembea naye waliponea kifo chupuchupu.
Tulikimbia, mimi nilijificha mahali ingine hapa, shimo ingine hapo karibu, ndo nilijiangusha hapo, nilijificha. Mwenzangu alianza kukimbia mbele yangu, ndo walifuata yeye, walipiga risasi karibu kadhaa 9. Sasa sijui walikuwa nani, haijulikani.
Usimamizi wa eneo hilo unaona shambulio hilo kuwa mbinu mpya ya Al Shabaab.
Naamini hii ni new approach ya Al Shabaab, kwa sababu kitu ya kwanza ni kwamba ni kuweka fear, kuweka fear ndani ya watu, haswa viongozi, ili viongozi waogope, wananchi wawe intimidated, but we want to say kwamba their plan will be defeated.
Wakati huo huo, katika kijiji cha Mupeli katika eneo la Kanduyi, Bungoma, ukweli kwamba uchungu wa mwana aujuae ni mzazi ulidhihirika miongoni mwa jamaa wa familia hii baada ya watu wasiojulikana kumuua jamaa wao aliyekuwa mhudumu wa bodaboda. Isitoshe, kulingana na wenyeji ni kuwa baada ya kumuua watu hao walimkata ulimi.
Nimetia kwa kwanza, nimepanua mdomo, hakuna limi ndani. Mbendwa pande moja, wametunga kisu kwa mashavu na macho wametunga. Na wameshanga konga kichwa, damu ikatoka kwa masikio.
Tunaomba sisi wamama wenye tumezaa watoto, serikali ingilie kati pamoja na gavana itusaidie, kwa sababu kama itakuwa kila mara, hakuna siku Bungoma imelala bila kuua mtu ati amenyang'anywa pikipiki. Watoto wote wenye wako na pikipiki, watoto hawana kazi, ndio kwa sababu wameenda kwa kazi za pikipiki. Na kama itakuwa saa moja, saa 1:30 mtoto ameshauawa, tutasaidika namna gani? Gavana akuja atuambie, atusaidie, atuambie waweke masharti.
Kulingana na wenyeji, hiki ni kisa cha 4 kwa mtu kuuawa na kukatwa ulimi katika muda wa wiki 2 katika eneo hili. Vincent Odur, QTV.